Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh, bwana Mungu. Naam bwana.
Bwana, nilikuwa na swali nataka nikuulize.
Naam. Karibu bwana.
Asante. Wakati unaongelea historia ya kati, kuna mtu unamtajaga sana.
Na maana historia ya Mashariki ya Kati.
Mashariki ya Kati.
Naam.
Ndio. Kuna mtu natamani sana kujua kwa nini unamtaja sana.
Mohamed Heikal.
Mohamed Heikal. Sahihi kabisa. Mohamed Heikal ni nani? Nataka nimfahamu.
Oh, mtu wa tasnifu sana Mohamed Heikal.
Ndio.
Mohamed Heikal alikuwa mwandishi, mtu ana kipaji cha juu sana cha uandishi, na gazeti lake lilikuwa Al-Ahram la Misri, gazeti kubwa kabisa. Yeye alikuwa hana nafasi yote katika serikali, lakini Nasser akimwamini sana Mohamed Heikal sana kabisa sana, kiasi ambacho safari zote za serikali akimchukua. Sasa mimi Mohamed Heikal nimekuja kumjua katika miaka ya 70. Unajua zamani Dar es Salaam hapa kulikuwa na maduka mengi sana ya vitabu. Siku hizi vile vitabu ambavyo mimi habari zote hivi, kwa mfano kwamba The Road to Ramadan, Ahmad Haikal, In Search of Identity cha Anwar Sadati, vinakuja tunanunua tu hapa. Tena unanasema kitabu mimi wala sina wasiwasi kuwa nasema kama kurudisha na kwenda kununua kingine, lakini biashara ya vitabu kama gazeti, biashara ya vitabu imekufa, hakuna vitabu siku hizi.
Kama gazeti
Lakini wakati ule nilikuwa sikujua kama mimi haya vitabu hivi ninavyokuja kusoma baadaye nitakuja kuvitumia katika mambo mengi. Sasa umeniuliza habari ya Mohamed Heikal. Mohamed Heikal, mara kwa mara nikizungumza historia ya Misri nitamtaja ya Mohamed Heikal. Mohamed Heikal siku alipokufa Gamal Abdel Nasser alichukua nafasi ile. Kwanza kulikuwa na power struggle, akina Ali Sabri hao ndio walikuwa miamba serikali ya Gamal Abdel Nasser. Sasa pakatokea wanavutana pale, lakini mwishowe Sadat akashinda akachukua uongozi ule. Sasa Mohamed Heikal anamwambia Anwar Sadat, anamwambia Sadat, Nasser amekufa mwaka 70, lazima tuonyeshe kuwa hapa nchi yetu hii, maki hapo umetoka kwenye vita, umetoka kwenye vita na nani na Misri ya siku 6 tu. Misri nani, Wayahudi kawa wamepiga nchi zote zile, piga Iraki, piga Jordan, piga Misri, ha? Siku 6 vita vimekwisha. Akaambia lazima tuonekane kama serikali bado ina nguvu, yani ile transition imekwenda vizuri. Sasa akamwambia tengeneza hotuba ambayo sasa unazungumza na wananchi. Basi Sadat akaandika ile hotuba. Sasa Mohamed Heikal ikachukua ile hotuba akaitizama. Hiyo anaeleza kwenye kitabu chake yo nani The Road to Ramadan. Akamwambia bwana ngoja. Kaingia ofisi ya pili pale, akaja na tafuta itizame hii. Sasa Wallahi Mohamed Heikal ana vituko. Anasema wameingia studio. Ha? Wameingia studio wanahesabu one pale, unaona pale juu pale 1 2 3 on air president, kasahau miwani. Yote ya Haikal yote hiyo ameandika hiyo kuje. Sasa bahati nzuri yeye Mohamed Haikal alikuwa na miwani anavaa, akampa ile miwani, ikawa sasa ni namba zake. Kwa hiyo Sadat akasoma ile hotuba nzuri tu, inaonyesha kuwa wako nani, serikali ipo na malengo ni yale yale, kuwa nchi za Kiarabu zile ambazo nani Israeli imeteka lazima zirejeshwe kwa vyovyote itakavyokuwa. Sasa ndio inakuja vita vya Yom Kippur. Vita vya Yom Kippur, vita vimeanza na walifanyaje? Baada ya Misri kutekwa, ile Sinai kutekwa, Wayahudi wakajenga matuta pale, ile unaiona Misri ile. Mimi nimepita kwa Suez Canal ile, Na ni kutoka Ismailia na kwenda mpaka Suez, na nikaiona ile Bar-Lev Line, ayo matuta yule wakaita Bar-Lev Line kwa sababu yule mkuu wa majeshi ambaye aliteka Sinai jina lake lilikuwa Bar-Lev. Wakaweka michanga mikubwa kama kilima, nimeona kwa macho yangu, ili wasiweze kushambuliwa na Wamisri. Sasa wakawa baada ya ile 67 mpaka kufika 73 wamejenga jeshi jipya kabisa, wakawa tayari kwa vita sasa na Israel, na ikafanywa siri kubwa sana hilo. Wakawa wanafanya drill, unajua drill kama mazoezi, wanakwenda mpaka pale pale, eh? Alafu wanarudi, wanakwenda wanarudi. Sasa nani Waisraeli unawaona kama wale wanakuja na wao wanakuwa makini, wanataka kushambulia hawa, alafu narudi. Sasa wakafanya kwa mara nyingi sana, ikakuwa hawa wanafanya mazoezi tu bwana, hawashambulii. Sasa siku wamekuwa na askari wanajua haya ni mazoezi, lakini wamechukua kila kitu. Kufika pale akasema leo tunaingia. Haikupita muda bwana, imepigwa maji yale, ule mchanga, wakaingia, na ndiyo vita kule Syria, Assad wanapiga huku Misri unakuja wanapiga, ikawa Wayahudi wapo katika hali mbaya sana, vita vinakwenda vizuri. Sasa yeye anasema sasa, anasema nani Mohamed Heikal asema, bwana, unajua huyu Sadati katika ujana wake yeye akihusudu sana wale maekta wa nani wa Hollywood, naye mwenyewe akiwa na hamu awe actor, lakini kipaji alikuwa hana. Anaandika hiyo mtu atasnifu kweli kweli Mohamed Heikal. Asema kuja kuwa president, zile kamera zile za waandishi wa habari zile, yeye akawa ndo anajiona kama yuko Hollywood. Basi asema mimi nimekwenda Alexandria, Montaza Palace. Hiyo Montaza Palace mimi nimefika, nimeiona Montaza Palace tena, nimeswali swala ya Ijumaa. Hiyo zamani ilikuwa ni nyumba wakati wa sama kiangazi. Mfalme Faruk alikuwa anakuja Alexandria, ile ndio nyumba yake ya mapumziko. Sasa pale kuna msikiti mkubwa na mzuri, mimi nimeswali pale. Asema mimi nimekwenda Montaza Palace pale, nimemkuta Anwar Sadati amekaa pale na kinywaji chake na amevaa mavazi ya commander in chief. Niulize basi hizo nguo zimeagizwa kutoka wapi?
Hizo nguo zimeagizwa kutoka wapi?
Yves Saint Laurent, unajua hizo Yves Saint Laurent?
Sasa wewe najua ndio hivyo waliwekea.
Na anasema mwana haka anasema ukikaa na Sadati mtazungumza mengi, lakini mwisho zitakuja kwenye nguo zake. Akamwambia unaona hii Gucci. Alikuwa mtu wa namna hiyo. Sadati nani Mohamed Heikal anamfanya tasnifa sana sana. Anasema mimi kuna pale, anauliza Mohamed, aha, nini tena kimekuleta nini hapa? Akamwona kutoka Cairo, amemfuata, anamwambia rais, nimekuja kutoka habari za vita. Kabla bwana, sikiliza bwana, wewe makamanda umewaacha huko Cairo unakuja kuniuliza mimi hapa bwana. Kumbe bwana hana habari, vita ilikuwa inakwenda vizuri, lakini Wayahudi umefanya, Wayahudi hodari kwa vita, unajua bwana, wamewazunguka majeshi yale, na akawa wanaweza kusema sasa, wanasema kuwa wamepindua zile meza, turn the tables, eh? Vita haviendi vizuri. Yeye hana habari, yuko pale Montaza Palace pale na kijiji chake, hana habari kama mambo yamebadilika kwenye uwanja wa mapambano. Anahadithia bwana Anwar Sadat the Road to Ramadan. Ukisoma kitabu kile huyo mtu wewe humchoki bwana. Navyo vitabu sasa hivi nazo photocopies, siwezi kukuonyesha. Basi kilichotokea ni kuwa Wamarekani waliingia kati vile vita, Henry Kissinger akawa anazungumza na Sadati kuwa wasimamishe mapambano, na wallahi inasikitisha, nasikitisha. Anwar Sadati akasimamisha, ikawa yale vifaru vyao havisongi mbele vya Misri, havisongi mbele, eh? Wamewapa nafasi sasa ya Wayahudi kushambulia. Anasema rais wa Syria huyu Assad akamwandikia barua ya mkono Anwar Sadati kumwomba kuwa aepeleke majeshi mbele. Hiyo barua ukiisoma katika kitabu hicho The Road to Ramadan inaweza kutoa machozi, na ni kisa kirefu, juzi nimekihadithia. Basi huyo ndo Anwar Sadati na Mohamed Haikal